Uvumi na tetesi mbalimbali zinazozidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusishwa kimapenzi Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate, au sio?
Kabisa, ni stori kubwa sana.
Eh, eh,
Unajua mitandaoni stori inavuma, alafu inakuwa hakuna ule udhibitisho wa moja kwa moja, lakini kunakuwa na dalili ambazo zinaonekana.
naam. Eh, ndio maana tukasema tetesi.
Tukasema tetesi kwamba twende, alafu wewe mwenyewe utajua kabisa kwamba hapa ukweli uko vipi.
Sasa kwanza hebu kwanza nianze kukuuliza hivi, unajua watu hizi tetesi zimevuma sana baada ya kuonekana kwamba hamna sababu ya msingi ambayo ilimsababisha Tessy Chocolate ambatane na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma. Mimi labda nikuulize wewe kwamba hivi mtu akikuuliza kwamba Tessy Chocolate alienda Kigoma kama nani kwa Diamond?
Ujue ni swali gumu. Sasa Tessy Chocolate ameenda kama nani? Swali gumu hili.
Ni swali gumu. Sasa design kama kwenye interview moja hivi alifanyiwa Tessy Chocolate na kuulizwa kwamba yeye Kigoma alienda kama nani, alisema kwamba yeye kwanza ni star na tunajua kwamba Tessy Chocolate ni star, si ndivyo?
Kabisa, ya.
Kwa hiyo anadai kwamba ni watu ambao kama wapo katika familia moja ya ustar, si ndivyo? Kwa hiyo kutokana na huo ustar au jina lake hilo, maanake likampa fursa yeye ya kuwa karibu na Diamond kama washikaji.
Kabisa.
Umenipata vizuri? Na akaweza kuambatana naye kama mshikaji, maanake kama shabiki. Umenipata vizuri?
Kabisa, ya.
Kwa hiyo ndivyo alivyoweza kujibu kwamba si kwamba kila mmoja aliyeenda kule Kigoma ameenda kwa, yani kama mtu ambaye ametoa msaada kwenye au amechangia maendeleo ya kimuziki ya Diamond Platnumz, lakini yeye alienda kama supporter.
Amewasha support.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Kama shabiki. Umenipata vizuri? Sasa design kama hii kitu, majibu haya hayakuridhisha watu na watu wakasema hapana bwana. Alafu unajua Tessy Chocolate baada ya kutoka Kigoma akaandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, si ndivyo?
Ndo ukazua gumzo sana.
Ambao huo ujumbe ukazua gumzo na watu wakajiuliza kwamba yani kwenye huu ujumbe kuna nini? Hebu kwanza wasomee, alafu ili tuje tueleweshe kwamba kwenye huo ujumbe ni kipi kilichozua gumzo, au sio?
Kabisa.
Tessy Chocolate alisemaje?
Aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, akatupia ile picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Diamond kwenye stage kule Kigoma, wakiwa wanashangiliwa na vitu kama hivyo. Na akaandika ujumbe huu akasema, mimi huwa sio mwongeaji au mwandikaji, ila nataka niseme kitu leo. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kwenye maisha yangu kusimama katika stage kubwa na kushika mic. Haikuwa rahisi sana. Nilihisi mtetemeko na kuishiwa nguvu, ila asante Mungu nilifanikiwa kuzungumza hata maneno mawili. Ila shangwe lenu limenifanya nijione mtu mwingine kabisa, na ninawaahidi kwamba sintawaangusha mwaka huu na mwaka ujao inshallah. Shangwe la namna hii lije kwa jina langu. Kwa jina langu ameandika kwa herufi kubwa.
Manake kwamba atakapoenda Kigoma mwaka huu 2020 kwa mara nyingine, manake lile shangwe litajwe kwa, au liwe kwa jina lake.
Kabisa, Kabisa.
Manake watu waache kusema Simba Simba, waseme kwamba Tessy Tessy.
Wasema Tessy, Kabisa.
Umeona? Sasa watu design kama wakajiuliza kwamba Tessy Chocolate anamaanisha nini kusema kwamba sitawaangusha mashabiki zangu, na mwaka huu nataka kwa awamu nyingine shangwe kwa jina langu.
Nitakapokuja shangwe lije kwa jina langu.
Comment za watu kwanza zilikuwa ni nyingi sana, unajua zile ya comment za watu zilikuwa ni nyingi sana, na mtu wa kwanza ambaye alicomment pale alikuwa ni Juma Lokole, na Juma Lokole ni moja kati ya mwanafamilia kabisa wa WCB, au sio?
Kabisa, ya, ni anajua vitu vingi sana vya WCB, unajua.
Kwa hata kama kuna vitu fulani hivi labda vya kisiri sana, moja kati ya watu ambao atakuwa anajua pia ni Juma Lokole, kwa sababu ni mtu ambaye yupo karibu sana na dadake Diamond. Sasa Juma Lokole akaja akajibu akacomment pale kwamba hivi walikuwa wanakuita jina gani?
Walikuwa na kushangiliaje?
Walikuwa wanakushangiliaje? Niseme au nisubirie awamu nyingine? Umenipata vizuri, kwa sababu Tessy Chocolate alisema kwamba pale kuna awamu nyingine ambapo ataenda Kigoma na anataka shangwe ziwe kwa jina lake, si ndivyo?
Kabisa, ya.
Sasa wakaanza kusema kwamba hivi walikuwa wanakushangilia kwa jina gani?
Kabisa, ya.
Kitu ambacho alikijibu pale Tessy Chocolate ni kwamba alijibu walikuwa wanamuita Okeye ake. Okeye ake. Sasa Okeye ake wewe unaweza ukazania ni nini hicho?
Ni lugha fulani hivi, unajua ameandika kama kimahaba fulani hivi.
Mahaba mahaba fulani hivi ya Messi.
Labda anamaanisha, atakuwa labda anamaanisha mtu fulani hivi special.
Yani kwamba nani yake, unaelewa, bebi yake, mchumba wake, mke wake,
Mtu fulani hivi, yani kama vile ameficha neno lakini neno la kimahaba.
nanili yake, si ndivyo?
Yeah.
Ya kitu kama hicho. Sasa watu wakasema hapa kuna kitu ambacho hatuko sawa, unajua vizuri eh? Sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. By the way, kama tulivyoanza kusema kwamba hata sisi tunashindwa kuelewa kwamba Tessy Chocolate Kule Kigoma alienda kama nani?
Yeah.
Na vile vile hata comment za watu hapa nyingi zinasema kwamba kama huyu hapa anasema kwamba kwani dada wewe ni nani katika tasnia ya sanaa? Dada wewe ni nani katika tasnia ya sanaa? Kwa sababu kule amesema kwamba hata waangusha mashabiki mwaka huu 2020, si ndivyo?
Na 20.
Sasa huyu hapa Kuna mipango inakuja ambayo iko nyuma pazia.
Yaani kuna mipango inakuja.
Sasa huyu anauliza kwamba hivi, kwani dada wewe ni nani katika tasnia ya sanaa?
Yeah.
Mimi ninachojua umezaa na Aslay. Sasa mwaka huu hautatuangusha kwa lipi?
Yeah. Yaani
Sijaelewa. Jamani tuwe tunawekana sawa hapa kwa sababu mtu kazaa na Aslay na alikuwa jirani wa Irene Uwoya. Sasa yeye ni msanii au yeye ni kama nani?
Yaani hata tuangusha kwa lipi?
Unaona? Yaani hata tuangusha kwa lipi? Kwa sababu maybe angesema kwamba Irene Uwoya sitoangusha jamani, ni mwigizaji.
Wanajua kabisa kuna kazi za sanaa zinakuja, movie.
Labda ya Wolper labda sitoangusha jamani, ni mwigizaji au mwanamitindo, si ndivyo?
Anajua labda movie, yeah. Au yeah, kweli.
Lakini sasa Tessy Chocolate hata waangusha mashabiki kwa lipi?
Yaani kwa upande gani?
Kwa upande upi? Kwa sababu Tessy Chocolate hamna, yani hayupo sehemu yoyote kwenye sanaa, si mwigizaji, si mwimbaji.
Ambao wanasema tusubirie kitu kutoka kwake.
Tusubirie kitu kutoka kwake.
Tusubirie nini?
Ya, ni moja kati ya kitu ambacho kimeonekana kuwashangaza sana watu. Lakini kuna mwingine anasema kwamba kwanza akaweka vimoji fulani vya kucheka, sawa?
Yeah.
Alafu akasema kwamba unajua hawa wadada wana vituko sana. Sasa mtu anayetakiwa kusema sitawaangusha ni mtu anayejua anafanya labda sanaa. Umenipata vizuri?
Yeah.
Ya, sasa huyu ukiachana na kuzana dogo na dogo Aslay anafanya issue gani inayohitaji mashabiki?
Kabisa. Ndio swali kubwa.
Yani unajua ni swali kubwa kwamba Tessy Chocolate anafanya issue gani inayohitaji mashabiki hadi asiwaangushe.
Mpaka asiwaangushe.
Ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Sasa baada ya kuona kwamba watu wengi wanajiuliza pasipo kupata majibu kwamba Tessy Chocolate ni nani kwenye industry, si ndivyo? Kitu ambacho alikijibu Tessy Chocolate ni post ambayo amepost leo, na hii post ndio imeweza kuzua utata sana kwa sababu imeonekana imejibu maswali ya kwamba Tessy Chocolate alienda kama nani Kigoma, lakini kimafumbo, kimzunguko.
Kabisa. Yeah.
Unajua ametest akiimba ule wimbo wa Mama Lao.
Yeah, ameposti kwenye kurasa yake Instagram video anaimba Mama Lao.
Anaimba Mama Lao.
Yani tukwamba Tessy Chocolate Mama Lao.
Mama Lao. Mama Lao.
Na ukisikia Mama Lao utakachokikumbuka cha haraka utakumbuka Baba Lao.
Baba Lao.
Na Baba Lao ni nani?
Ni Diamond.
Ni Diamond.
Ni Diamond. Sasa ni Tessy Chocolate.
Mama Lao ni nani? Ni Tessy Chocolate. Alafu tunakuja tena kuhusisha na kile ambacho huwaga anakizungumza sana mwanadada Official Lin, ambaye huwa mara nyingi anatoka na Diamond. Official Lin ndo anajitamba kwamba yeye ni Mama Lao.
Unajua moja kati ya watu ambao hatuwezi tukasema kwamba Diamond hata waacha ni Official Lin.
Official Lin kabisa.
Sababu kuna interview ambayo alifanyiwa hapa juzi na Samisago, si ndivyo? Aliweza kusema kwamba yeye Diamond alienda kutoa mpaka shika uchumba.
Yeah. Ametoa kabisa. Yaani ameenda kumchumbia kabisa aolewe kama mke.
Stage kubwa. Na akasema kwamba moja kati ya watu ambao waliwatoa nyumbani alikuwa Official Lin alikuwa ni mtoto wa nyumbani, lakini moja kati ya watu ambao walimtoa nyumbani alikuwa ni Diamond.
Yeah. Alimtoa nyumbani akampangia na nyumba kabisa.
Kwamba hebu bana njoo, njoo.
Kwanza alimpangia kwanza apartment sehemu, afu baadaye akaona mbona kama huku nilikuwa mpangia ni mbali.
Mimi nakuwa napata shida kuingia nyumbani.
Akaamua kumpangia sehemu nyingine kule Sinza. Akampangia Sinza. Unajua mwanzoni ofisi za Wasafi zilikuwa kule Sinza. Kwa hiyo akampangia Sinza ili awe karibu na nani?
Na Diamond.
Na Diamond.
Sasa Official Lin anasema pia kwamba yeye kujiita mama lao sometime inakuwa ina maana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya awe mama lao kwanza ni moja kati ya wanawake pekee ambao Diamond Platnumz alishawahi kwenda kwao kujitambulisha kama mume.
Kama mume. Na wakati huo Zari akiwepo nyumbani na katulia kabisa.
Kwenye mahusiano, yuko nyumbani katulia kabisa.
Na akawa anaenda kuchumbiwa kama mke wa pili.
Na kama mke, na anadai kwamba hata wazazi wake Official Lin hawakushangaa kwa sababu imani yake ya Kiislamu inaruhusiwa, si ndivyo?
Ni Muislamu, ya. Wake wanne.
Ya wake wanne. Kwa hiyo Official Lin maana yake alienda kuchumbiwa kama mke wa pili.
Kabisa.
At the same time anasema kwamba kipindi Diamond Platnumz anaenda kumchumbia Official Lin, Official Lin anadai kwamba alikuwa na kamjengo kake fulani fulani hivi anakajenga, Diamond akakaibua kote.
Akamalizia.
Akamalizia yote yeye, Official Lin akakaa pembeni. Kwa ni kitu ambacho Official Lin kwa namna moja au nyingine ndio maana aga anahusishwa sana kutoka kimapenzi na Diamond kwa sababu uhusiano wao unaonekana ulikuwa ni uhusiano ambao uko strong. Kwa sababu mpaka mtu kuja kwenda kutoa kishiko chumbe si kitoto.
Nyumbani. Yani nyumbani maana yake
Mwanaume kwenda mpaka nyumbani, manake kuna vitu ambavyo anavipata vya ziada.
Kabisa.
Yaani kama Zarina Hassan manake ni kwamba alikuwa anapelea.
Si ndivyo?
Zari ujue kipindi kile Zari alikuwa ametulia nyumbani, unajua. Sasa kikubwa pia ambacho kimeshangaza watu ni ile kwamba familia inajua, kina Babu Tale, Mama Dangote wanajua kabisa kwamba kuna Official Lin. Inawezekana pia hata Zari atakuwa alikuwa anajua, ndio maana ameamua kuondoka.
Alikuwa anajua labda unajua Zarina Hassan alikuwa ni mwanamke ambaye kwanza Zarina Hassan alikuwa ni mtu mkubwa, alafu alikuwa na moyo mkubwa.
Amevumilia, amevumilia sana
Alikuwa na moyo, wanasema moyo wa mtu ni kichaka. Kweli kile kilikuwa ni kichaka sugu.
kabisa, alikuwa anahifadhi mengi.
Kwa ni hifadhi mengi sana mpaka mtu kuja kwenda nyumbani kutoa kishika uchumba si kitoto.
Ampangie nyumba
Akampangia nyumba, akawa anatoka nyumbani anaenda kule, anarudi tena kwako.
na anahudumia wote wale wasi. Afu ujue kipindi kile pia na Hamisa Mobeto alikuwepo, yupo Hamisa naye anafichwa.
Anahudumia wote. Alafu kipindi hicho hicho Hamisa Mobeto tena yupo tena kwenye mahusiano naye. Hamisa naye anafichwa. Akaja mpaka akazalishwa mtoto bila mtu kujua.
Diamond akawa kama anakataa kataa hivi, ngoma ikafumuka.
Mwisho wa siku ikaja ikaonekana ni mtoto. Mahusiano vipi?
Mengi.
Kwa hiyo stori kubwa ambayo sisi tumekuja nayo hapa ni kuhusiana na hizi tetesi za Tess Chocolate kutoka kimahusiano na Diamond.
Kabisa.
Na watu wengi wanadai kwamba maybe Tess Chocolate anasema kwamba hata waangusha mashabiki ni kwamba anataka kuzaa mtoto tena na Diamond.
Ya, ndo kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa kwamba Tessy atakuwa labda anataka kumzalia tena mtoto, kwa sababu unajua ana mtoto na Aslay, kwa hiyo atakuwa anataka kuzaa labda mtoto mwingine na Diamond.
Yeah. Kwamba hata waangusha mashabiki kwamba yeye atamzalia tena msanii mwingine tena mtoto.
Yeah, kabisa, maanake yeye amezaa mtoto mwanzo, kwa hata waangusha, maana kama alifanya hiki ili hata waangusha, maana sasa hizi hata kafanya kitu kingine cha ziada tena zaidi
Kwa hiyo hili tunaweza kusema ni moja kati ya pigo kubwa kwa Tanasha.
itakuwa unajua Tanasha anapitia mengi naye.
Sana.
Ujue mahusiano ya Diamond bwana yanakuwa yana changamoto nyingi sana. Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anajulikana kwamba huwa hatulii na mwanamke mmoja
Sana sana. Ya, alafu najua Tanasha anaonekana kumpenda sana Diamond. Na hizi drama ambazo anazifanya, design ndo zile zile ambazo hata Zarina Hassan alifanyiwa.
kabisa. Matukio.
Matukio ndo yale yale, ndo yale yale kabisa, na kila kitu ambacho sasa hivi anakifanya Diamond ni kama vile tumarudio. Umenipata vizuri?
Kabisa.
Kwa sababu kutoka kimapenzi na mtu fulani, japo yeye yuko katika mahusiano na mtu fulani official, ni kitu ambacho kilitokea hata kwa Zarina Hassan. Ilikuwa kabisa official kwamba anatoka na Zarina Hassan, lakini mwisho wa siku anachepuka na Hamisa, anachepuka na Tess Chocolate, anachepuka sijui na officialini.
Kabisa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Yeah. Kabisa ni kitu ambacho kinaonekana sana, lakini ndo kama hivyo. Na Tanasha sasa hivi naye anapigiwa matukio, kuna yule mwanamke Rosie tena ametajwa huko.
Tena Rose tena, unajua Rose bwana wanasema kwamba unajua mwanamke mrembo bwana. Yule mwanamke mrembo.
Rosie ni mrembo, Rosie ni mrembo na watu kweli wanaona kabisa, alafu watu wanasema kwamba Rosie bwana Diamond pale inawezekana pia pale ameweka hela.
Yani
Unajua mtoto anakula bata, mara yuko Dubai, jana alikuwa yuko Ghana. Sasa
Ya, sasa ni moja kati ya story kwamba unajua yule Tess Chocolate kweli ukimtazama, unajua kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza akazushiwa kwamba huyu anatoka na Diamond, lakini ukimwangalia hivyo huyu hamna bwana, huyu Diamond hawezi kumchukua. Lakini Tessy, lakini la Rose, Rose ni mzuri bwana.
Huyu ya Rosie ni mzuri na
Rose mzuri bwana. Ndio maana hata Diva alikuwa anasema kwamba hivi, huyo msichana ni mzuri, asikwambie mtu.
Afu Diamond kuna mtu alishawahi kusema pia kwamba anapenda sana warembo.
Anapenda warembo, hata mwenyewe anasemaga kwamba yeye bwana anapenda warembo na ndege yoyote ikiingia kwenye kichali chake lazima itungue manati.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo yeye aache mtu salama.
Kabisa.
Yaani yeye kama ukiingia kwenye 18 zake.